Kapteni, mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumepata.
Ndio.
Lakini ni matokeo ambayo hatukuyatarajia, tulitarajia ushindi, lakini yote kwa yote Mungu ndo anapanga.
Ndio, sawa.
Kwa yote mpira umeisha salama.
Ndio.
Tumeweza kupata pointi moja ambayo inaweza kutusogeza mbele.
Ndio.
Natumaini mechi ijayo tutafanyia marekebisho yale makosa ambayo yamejitokeza na tuweze kupata ushindi alama tatu.
Sawa, unaongea na Radio Mlangwa. Naona Young Boys magoli mengi mlikuwa mnakosa, shida nini? Ndio mambo ya mazoezini kule au inakuwaje mpaka inakuwa hivi?
Kidogo tuseme maandalizi ya mechi kisaikolojia, kwa maana ya kiakili.
Ndio. Ndio.
Japo kimwili tulikuwa tumejipanga kwa mazoezi ya kawaida, lakini kwa saikolojia au ama akili ya mchezo tulikuwa hatuna, kwa sababu wengi wamekuja kushtukizwa mechi leo mchana.
Sawa, naona mambo mengi sana. Wewe ndio kapteni na wewe ndio unaona kila kitu kilichokuwepo uwanjani. Je, ulipokuwa unaona mechi yako ya leo na Chisichili, mambo refari ulikuwa unamuona, je, refari alikuwa anacheza vizuri au alikuwa anacheza?
Mapungufu yapo.
Ndio.
Kwa kweli, kama management yote nzima inayosimamia ya mashindano, refari naye ni binadamu na ni mmoja uwanjani, anahitaji support kwa maana ya malinesman.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tupendekeze mechi zijazo malinesman wawepo ili kuepusha hata zile kulaumiwa kwa refari pasipo na umuhimu wowote. Malinesman wakiwepo wanaweza kumsaidia kuona matukio ambayo refari kidogo hawezi kuyafikia, maana hawezi kukimbia kila sehemu ya uwanja.
Sawa, asante sana kapteni, karibu Radio Mlangwa.
Asante.